Kuna mtu mmoja aliniambia juzi, na nina mtu wa kunisemea, nikamwambia toa, mwambie Bwana nisemee, alafu Bwana atamuinua mtu. Aya, hamnielewi. Usimtafute mtu akusemee kwenye uhitaji wako, mwambie Bwana akusemee, alafu Bwana atamtafuta mtu. Usianze kuhangaika na kushughulika na mtoa mikopo. Mtoa mikopo vipi? Atakwambia lete 15,000 kidogo, kuna mambo kumbe anataka hapo ni rushwa hii, wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtake Bwana awe mdhamini wako, alafu Bwana atamwamrisha mwanadamu akukopeshe. Ndio maana hata ukikopeshwa, akili yako isibaki kwa mwanadamu, baki kwa Mungu aliyemsukuma mwanadamu akukopeshe. Watanzania hamnielewi. Inawezekana Kenya na Uganda wangenielewa, au nyumbani kwangu kwetu Mbeya wangenielewa. Labda niongee na wewe wa Mbeya ukinisikiliza itakuwa vizuri. Utinga ndunda mundu akopeko efindo ogwe nkete kyala onsosya findo akopeko efindo nalenga kopele findo utenga nketa jula kopele nkete kyala ujo ampele julo mundo endumbure nunu chakukopako efindo. Yani maana yake ni hivi, usimwangalie, akili yako isibaki kutazama kitambaa, tazama Yesu aliyekuponya. Ndio maana nasema mtamkumbuka